Na kuna Yanga alafu kuna Simba wako hapa hivi, tunataka mani tujue nani anamkela sana mwenzake. Eh bwana, unajisikiaje kwenda kushabikia timu ambayo inaenda kukufunga?
Mimi najisikia fresh na ninaamini kabisa kwamba wasijiamini kiasi hicho kwamba wanatufunga, sisi tunawafunga safari hii.
Wewe una asilimia ngapi za kwenda kushinda?
Mimi ni asilimia 95 tunampiga Yanga safari hii.
Wewe kweli mnapigwa?
Kupigwa hiyo ni ndoto ya Linacha. Kwanza yeye mwenyewe anafahamu. Hata hivi katukimbia kaweka kambi Zanzibar. Sisi tuko vizuri kwa asilimia 700. Kama mnavyoelewa waandishi wa habari, Tanzania katika timu ambayo ni nzuri, hata Mama Samia mwenyewe anaifahamu ni Yanga. Hivi tunakwenda Dar es Salaam kwenda kumkanda mtu goli 6, tunaongeza moja tipu hii. Tipu hii hatuna utani. Tena wangejua asingeleta timu kabisa. Sisi Yanga sio timu ya masiala. Hivi na uhakika tunashinda goli 6 kwenda mbele.
Umelipa nauli ya kwenda kurudi?
Babu, mimi nimelipa na nimeamua kupanda gari hii kwa kuonesha kwamba ninajiamini na ninaiamini timu yangu. Ndio maana napanda gari hii.
Ukifungwa unarudi na gari gani?
Narudi na gari hii, sifungwi mimi, nampiga Yanga.
Ah, itokee sasa umefungwa.
Ndio maana nimevaa jezi kwa kujiamini. Babu, nimevaa jezi kwa kujiamini.
Umelipa nauli ya kwenda kurudi?
Nimeshalipa nauli ya kwenda na kurudi, yani na uhakika wa asilimia 100 kwa sababu najua hiyo jezi ataivua tu.
Ukifungwa kwa mfano utarudi na gari gani?
Ah, nitarudi na bajaji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Najua hawezi kunifunga huyu. Ndio maana nitarudi na bajaji, hawezi kunifunga Simba hata siku moja. Yeye mwenyewe anatetemeka alipo hapo, yeye mwenyewe hajiamini. Wewe mwangalie sura yake. Yeye mwenyewe amejikunja kama yuko uani hivi. Yani sisi, yani angejua kwanza singepanda hii gari. Kwa sababu kitu kenye ataenda kufanyiwa ni unyama. Ni unyama. Goli 6 zinamhusu Blazameni. Na vile mabeki wake wote wamechoka wale. Yeye mwenyewe anafahamu kila mechi lazima aruhusu goli, kila mechi lazima aruhusu goli. Sasa wabadilisha makipa mpaka 6. Kipa namba 6 na daka sasa hivi. Kwa hiyo anajua kabisa kosi hawa hawana. Yeye mwenyewe alifahamu hilo.
Kwa mfano ukinunua kitu njiani kwenye safari utampa jamaa?
Ah, labda maparachichi.
Kwa nini maparachichi?
Si ya kijani yale. Sasa tutampeje vitu vyekundu bwana? Maparachichi ndizi atapata.
Unaishije na hawa watu bwana kwenye gari? Utaishije nao sasa kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, wenzako wa Yanga?
Mimi naishi nao fresh, mimi najikubali, najiamini na wenyewe wanajua hilo. Ndio maana naishi nao fresh, ndio maana napanda gari na gari hii. Na nimetoa nauli kwenda na kurudi.
Eh bwana, utakuja kuona mtu ambaye amekimbia kwenye gari, amelipa nauli ya kwenda na kurudi, ila wakati wa kurudi anapanda gari nyingine kwa sababu ya kufungwa. Eh bwana, sisi hatujui kitakachotokea, lakini tunasubiri kitokee nini ili tujue kimekuwa nini. Lile dabi ambalo huwa linakusanya Tanzania nzima kule Kariakoo, basi eh bwana, kesho inakuwa ni noma sana bwana, inakuwa Unyama.
Kama kawa mwanangu. Unyama kutulia kabisa.
Shabiki ndake ndake kutoka Chunya.
Yeah, shabiki kindaki ndaki kutoka tawi la wakali wa Gold Matunda Chunya.
Okay. Umejisikiaje kupata safari ya kuelekea?
Haya, najisikia fresh kabisa, lazima wakakione kule cha Mtemakuni mashabiki wa Simba.
Okay. Wewe kama wewe sasa unaenda kuwapa magoli mangapi Simba?
Simba wanaenda kula 3 tu. Hatuna shida. Yaani tunafanya tu 5 kutoa 2 inabaki 3.
Okay.
Wanakula 3, vitatu vya nguvu.
Kipi ambacho unawaambia watu ambao wanashabikia Simba pia Yanga?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia tu wajitokeze kwa wingi uwanjani kwa sababu ushindi ni wa kwetu. Ila lakini mashabiki wa Simba watu waachie tu sisi kule uwanja leo tunaenda kufunika jukwaa na uwanja ni wa kwetu sisi kwa sababu tayari inabaki sisi ushindi wa kwetu, wao ni ugomvi na viongozi wao.
Wape neno la kuwakela sasa Simba ili
Niwape neno la kuwakela. Tunawapiga vitatu kama chai lakini watoto
102. Sawa. 102 right side anaitwa Mwambe GSM from Chunya. All right. Understand, nadhani unaelewa fresh bwana, kwaje?
Poa poa, hali vipi?
Naona watu washakusanyika kuelekea.
Watu washakusanyika kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam.
Changamoto ilikuwa ni nini mpaka kukamilisha hili swala?
Changamoto hamna kwa sababu timu saizi iko moto. Changamoto hamna, ni maandalizi tu, tulipanga tuondoke leo tarehe 19 saa 4. Kwa hiyo muda umewadia ndio tunafanya maandalizi ya kuondoka.
Okay, wewe kama GSM kutoka Chunya, hebu wape neno moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wasipokuja uwanjani ina maana imekula kwao. Sisi tunaenda kupamba uwanja kama siku ya wananchi. Kwa hiyo tunaenda kujaza sisi wenyewe uwanjani na tunaenda kuwakanda pale pale.
Okay. Neno moja kwa wananchi wa Yanga.
Wananchi wa Yanga tuje tujitokeze kwa wingi uwanjani kuhakikisha timu yetu tunaenda kuipa nguvu ya kushinda kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12 uwanjani.
Wakele basi Simba.
Ni wakele kidogo yani.
Wakele.
Basi ni tano tena tunawapiga.
Eh bwana, tano nyingine bwana, kwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Utulivu wa kutosha.
Sana mwingi sana.
Wakele wasi wakele tu.
Wanaenda kupigwa 3-0.
3-0.
3-0.
Eh bwana, unyama sana. Safari ndio inaanza sasa hivi, tutakuwa tunafika Dar es Salaam muda sio mrefu, kwa sababu tuko na kipeperushi. Sijui unaelewa kipeperushi, watu wa kila nadhani mnaelewa. Tupo na kipeperushi, hakuna kulala, hii inaenda mchana afu mapema tu Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo wewe ambaye uko Dar es Salaam na mikoa mingine, hakikisha unatambua uwepo wa wakali wa Gold Tanzania namba 1. Sema baba.
Hapa tunaelekea Dar es Salaam. Tunashukuru sana media zote zilizoposti nani habari zetu za safari, watu wamejaa mpaka wamebaki. Siku zingine tupende kujitoa mapema na kulipa nauli mapema ili tuende kwenda, sio tena tukabaki kama tulivyobaki hivi. Tunakwenda kumuua mnyama kwa nguvu zote, kwa hali yoyote. Vile vile tukitoka kule tunarudi kwenye tawi la wakali wa Gold. Tuna sherehe yetu hapo. Tukitoka kumkanda mnyama tunakuja kuchinja ng'ombe kwa ajili ya kujipongeza. Lengo ya timu yetu ya Yanga ilikuwa ni kufika makundi. Sasa tumeenda robo finali, ni hatua kubwa sana. Lazima tujipongeze sisi, tupongeze uongozi wa Yanga, wachezaji wetu. Lazima tule supu hapo kwenye tawi la Yanga. Tutawatangazia ni siku gani tunakula supu. Ila kama we ni kolo usije, kwa sababu we ni mwaka robo. Sisi tunaupiga sisi wenyewe mchuzi pale. Vile vile imeshaisindikiza timu mpaka Chunya mjini. Mimi naondoka na ndege ya jioni saa 1 na dakika 15 na robo. Ndatangulia Dar es Salaam kwenda kupokea msafara wanachama wangu. Vile vile kuhakikisha wamefika salama, na tunakwenda uwanjani kesho kushangilia mpira vizuri kwa nguvu. Kama wewe uko mbali na kijiji cha Matundasi, na kukaribisha sana kama mwenyekiti wa wakali wa Gold Matundasi kuja kujipatia kadi yako wanachama kupitia tawi langu. Mimi kadi ni siku mbili tu, kadi umeshaipata hapo hapo, unakuwa mwanachama halali na tunakutambua. Na kadi zetu sisi zina mambo mengi mengi ya faida sana. Kwa hiyo ukija kwa mwenyekiti direction unaenda kupata vitu vyote hivyo. Tuonane kesho Lupaso, tunaenda kumpapasa mtu yoyote. GSM wa Chunya Mwambe, niko pale.